Wanakadiria hasara baada ya maduka na mikahawa yao kuporwa na kuharibiwa na waandamanaji. Miongoni mwa biashara zinazolazimika kuanza upya ni hoteli ya Cafe Point ambayo mmiliki wake alinakiliwa kwenye video akiwafyatulia risasi waandamanaji kuwaondoa eneo hilo. Willy Lusige anaarifu, huku viongozi wa kidini huko Mombasa sasa wakitaka maandamano hayo kusitishwa.
Video hii iliyosambaa mtandaoni siku ya Jumanne inaonyesha mmiliki wa hoteli ya Cafe Point iliyoko kwenye barabara ya Nyerere jijini Mombasa akifyatua risasi angani kujaribu kuwatawanya waandamanaji anaodai walijumuisha wahuni waliokuwa wanataka kuiba kwenye mkahawa wake. Video hii inamuonyesha mmiliki huyo Osman Mahmud akiwa katika hatari ya kushindwa nguvu na waandamanaji, pakazuka panda shuka hadi alipookolewa na wasamaria wema, baadaye akikamatwa na polisi kwa madai ya kuwajeruhi waandamanaji wawili. Ila siku ya Jumatano tulipofika kwenye mkahawa huo, licha ya mmiliki huyo kutokuwepo na mkahawa kusalia kufungwa, rafiki zake pamoja na wafanyikazi walikuwa wakikadiria hasara inayotajwa kuwa zaidi ya milioni 18.
His life was at risk while the life of his customers were a threat, because people were pelting stones and throwing all sorts of crude weapons they had in their possession at that moment.
Ikidaiwa waandamanaji hao waliiba vifaa vya upishi pamoja na kuteketeza magari ya wateja waliokuwa ndani wakila.
Anatulipa yeye. Asipotulipa tuko wapi sisi? Tutaiba. Sio ngesi wa hizi. Mimi nimepoteza kazi. Sasa niko kazini sasa hivi. Hakuna kazi sasa hivi. Niko nyumbani. So what should I do?
Na si mwenye mkahawa huu pekee anayekadiria hasara kubwa, ila biashara nyingine pia ziliharibiwa na kuporwa. Na sasa viongozi wa kidini wanaitaka serikali kufutilia mbali maandamano hayo Mombasa, wakidai yamegeuzwa kuwa njia ya kupora.
Tunasikitika sana hasa kwa mwanabiashara ambaye kwamba mkahawa wake jana ulikuwa ni wenye kuharibiwa na kuporwa na kuharibu mali ya pesa nyingi, na maafisa wa polisi wako wanaangalia. Kwa hakika ni jambo la kusikitisha.
Willy Lusige, Runinga ya Citizen.